Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu la ugonjwa wa kisukari. Darasa la leo litakuwa utunzaji wa kisukari, na kupeni njia 10 za kuepuka na matatizo. Okay. Utunzaji wa kisukari ni jukumu la maisha yako. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa mgumu. Hakuna mtu atakwambia kama ni maradhi rahisi. Unaweza kupata leo ikaondoka kesho kama vile kifua. La. Kwa hivyo leo tutazungumza mambo 10 unaweza kufanya ukafanya maisha yako kuwa na ugonjwa wa sukari kidogo hafifu kukusaidia. Njia 10 zenyewe, jambo la kwanza, lazima wewe uliokuwa mgonjwa ujiwekee ahadi kama nataka kujisaidia, nataka kujisaidia. Daktari, nasi huku Ulaya, madietitian watakwambia nini ufanye. Unazungumza na wao, ukishaondoka pale unakwenda zako kwako. Kama unataka kufata shauri yako, la hutaki shauri yako. Kwa hivyo lazima ujipe miadi we nafsi yako kusema mimi nataka kujisaidia, manake sasa ninayo haya maradhi ndo lazima nifanye. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, usivute sigara. Kama unavuta jaribu kupunguza mpaka uache, kwa sababu sigara ina mambo mengine inaweza kukuzidishia. Kitu cha kwanza, mtiririko wa damu unaweza ukapunguka mpaka wakati mwingine unaona watu wamekatwa vidole vya miguu, wamekatwa miguu kwa sababu ya hiyo. Jambo la pili, udhibiti mbaya wa sukari, maanake namba zako zinaweza zikapanda zikashuka. Ugonjwa wa moyo unasababisha na sigara. Ugonjwa wa kiharusi unasababisha pia, unaweza kupata ukiwa nayo. Ugonjwa wa macho mpaka watu wengine pia wakaja kawa kipofu. Yote hiyo mambo ya sukari na complication nyingine zinaongezeka na mambo hayo. Ugonjwa wa figo ambazo ndo kidney, na wengine Mungu wa rahmu wanafariki. Si kama sukari sio peke yake, lakini vitu vingine pia vinaongezesha maradhi mengine katika jisimu yako. Hilo la pili. La tatu, cheki kolesteroli yako na namba zako za pressure zisiwe juu, huwa unazicheki kila wakati. Jambo la nne, ukiwa na miadi na daktari usivunje, nenda. Usiseme leo ninakwenda harusini, leo ninakwenda kumwona mwanangu, leo Una miadi yako, nenda. Pengine ukienda daktari anaweza kucheki akakwambia mguu wako sijaupenda ulivyokaa, macho yako, kitu kama hivyo. Dakika 5, dakika 10, saa nzima, siku nzima, lakini umeweka ile miadi yako. Jambo la tano, tizama zile chanjo ambazo wazungu wanaita vaccination. Pande za Ulaya na najua kwengine Afrika tunayo ile flu, shindano ya flu kila mwaka. Siku hizi watu wazima tunakuwa tunapigwa. Kwa hivyo kama wewe unaweza kuchukua zile shindano, fanya upige. Manake una sukari halafu upate mambo ya flu na kwa complications zinakuwa nyingi. Jambo la sita, tazama miguu yako. Yes, miguu yako. Kosha miguu kila siku usiku. Na unavyokosha futa taratibu huku unatizama kama umefanya mkato wote umekatika au umefanya infection, halafu jipake lotion au mafuta. Lakini tahadhari baina ya vidole, huu mkono lakini nakuonyesha kwa vile kwa miguu, baina humu ya vidole usitie lotion sana, kwa sababu ukitia lotion unaweza kupata infection. Kama hajakauka uzuri. Kwa hivyo we futa tu, halafu ujipapase vile nyayo, utizame kama unahisi, je, umekwaruzika pahala, umekatika pahala, okay? Halafu macho, cheki macho yako, nenda kwa daktari, mwambie japo mwaka mara moja, mwaka mara moja, nenda kwa cheki macho yako onekana. Hiyo ya saba. Ya nane, kuna wagonjwa wengine wa sukari, kwa sababu vile pengine wana ugonjwa wa moyo, wanapewa aspirin. Aspirin ya miligramu 81, ile kidogo tu hafifu, usidharau, chukua unakula, hususan kama daktari wako kakwambia unakula kila siku.
Jambo la nane. Kwa hivyo la tisa, pombe. Wanaokunywa ulevi, pombe ni sasa wana wanga ambayo ni carbohydrates. Sasa ama unywe pombe au ule mkate, ushanifahamu? Bora ule mkate unapata faida kushinda ile pombe. Sasa kama unakunywa pombe, ama wacha kabisa, ama jaribu kustop. Na akhir wahid, kitu cha mwisho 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 kabisa, kama una mastresi, mahuzuni, mahamaki, mambo mingi juu ya kichwa, ndugu yangu, sote tunayo, tumezidiana tu, lakini lazima ujifikirie nafsi yako. Kwa hivyo punguza, punguza. Nakumbuka mazoezi, mazoezi ningeongeza katika haya 10 pia. Kwa hivyo bora fanya uende kwa miguu, tembea, toa yale mahuzuni ya kichwa, kwa sababu yatakuathiri wewe tu, sio mwingine. Asanteni sana, tutaendelea.